Kama uliwahi kuokota pete barabarani na ukaivaa, nataka nikwambie hilo ni kosa na unahitaji maombezi. Kuna dada mmoja wakati namfanyia huduma alikuwa ni wa Manyara. Wakati namfanyia huduma, Roho wa Mungu akamrudisha nyuma kabisa alivyokuwa mdogo, kwa sababu alikuwa mama tayari ana miaka 40 na kitu. Kwenye usichana wake huko chini aliwahi kuokota pete alafu akaivaa, na mama yake alimkemea akamwambia, "Acha kuvaa, unaokota okota," lakini aliivaa. Ukweli ni kwamba siku ambayo alivaa ile pete ndivyo ambavyo aliingia kwenye ndoa na roho za giza, aliingia kwenye ndoa na mapepo yakawa yamemuoa. I'm telling you, kuna watu wengi sana mliokota pete. Kuwa makini sana, kuna vitu ambavyo hupaswi kuviokota okota, ikiwepo pete. Usivae pete usiyoijua. Kitendo cha kuvaa pete ni kusema ndio. Kitendo cha kuvaa pete ni kuingia kwenye ndoa ambao huitambui. Huu ni ujumbe ambao ninakupa ukusaidie, na kama unapitia shida kwenye ndoa yako au una shida, kila mwanaume anayekuja anakuacha, au kila mwanaume anapokaribia kumalizia prosesi zote, ghafla anabadili mawazo yake, au na wewe kila mwanaume unayekaa naye unaona kama hakufai, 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 unajiona kama uhitaji kuolewa, na nakumbuka uliwahi kuokota pete ukavaa, maana yake unahitaji deliverance, unahitaji kufunguliwa kwenye 0627945434. Mungu akusaidie uamini maarifa haya, nakumbuka kitu cha kwanza kinachokufungua ni maarifa sahihi. Ukishajua tatizo ni la kiroho, huwezi ukaanza kwenda kwa washauri nasaha, kwenda kwa waganga, utapoteza muda wako. Unahitaji Yesu peke yake.